Kutokana na taarifa hiyo kutoka Mashariki ya Kati, tuungane na Ibrahim Rahby ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa jijini Dar es Salaam kutufafanulia juu ya vuguvugu hilo. Tunaona imetimia mwaka mmoja tangia vita baina ya Israel na Palestina izuke upya mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Hadi hivi sasa unaona malengo ya vita hii kwa pande zote mbili imetimia?
Asante Samir Salum. Ni kweli kila vita imekuwa na malengo yake, lakini malengo ya vita ambayo yametimiza mwaka mmoja, vita ya Gaza, unaona kama malengo yako mbali. Malengo yamekuwa mbali nadhani kwa pande zote. Hakuna ambao upande umefikia malengo, kwa sababu Israel baada ya uvamizi wa Oktoba 7 walisema kuwa wataingia Gaza kwa ajili ya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kwenda kuimaliza Hamas. Kazi ya pili itakuwa ni kwenda kuokoa mateka. Sasa ukitazama vyote viwili hivyo havijafanikiwa. Walichofanikiwa ni kuua watu wengi, kuua viongozi wengi au kuua viongozi wa Hamas, lakini malengo yako mbali. Kwa hiyo ukiniambia kwa malengo siyaoni kokote, lakini upande wa pili wa Hamas pia malengo yao ilikuwa ni kuokoa mateka, yani tunashikilia wa kwenu, mtawaachia wa kwetu ili watoke. Sasa unaona na wao pia limekuwa mbali hilo swala. Kwa hiyo pande zote mbili hazijatimiza malengo.
Naam, baadhi ya nchi zikiwemo Yemen, Irani na Lebanon zimeonyesha kusaidia Palestina, lakini hii inaifanya Marekani kuingilia kati hata kujaribu kushawishi nchi jirani kufunga mipaka ya anga na kuweka vikwazo. Hii imekaaje?
Marekani haiingilii kati, Samir. Marekani haiingilii kati hiyo vita, isipokuwa Marekani wao ni washirika wa hiyo vita moja kwa moja. Marekani ameshiriki kwenye hii vita moja kwa moja kwa karibu kwa kila kitu, kuanzia Oktoba mosi ameshiriki kwenye ushiriki, mfano Shin Bet, Mossad na Marekani CIA wapo wanafanya kazi ndani ya ardhi, lakini pia amepeleka askari ambao wanakwenda kwa jina la military reserve wako pale. Amepeleka zaidi ya tani 50 za silaha, amesaidia kwa kila kitu yuko pale. 70% ya silaha Israeli anazotumia pale zote ni za Marekani. Kwa hiyo Marekani yeye hawasimamii au kutaka kuwatuliza wengine huko, isipokuwa Marekani yeye anashiriki moja kwa moja kwenye vita, yani yeye ni sehemu ya hiyo vita.
Israel imekuwa ikisema inapambana na Hamas pamoja na Hezbollah, wao wakiita makundi ya kigaidi. Unadhani kama wakifanikiwa kushinda kwenye hilo itakuwa ndio mwisho wa vita?
Ni vigumu kufanikiwa kwa kupambana na ideology. Unajua ideology huwezi kuibadili. Ideology ni kitu cha asili ambacho kinakuja kwa binadamu. Huwezi ukabadili binadamu muda asihisi njaa, huwezi kubadili binadamu asiende haja, huwezi kubadili vitu vya asili. Swala hili halitegemei nani yupo kwenye nafasi au nani yupo kwenye madaraka ili iweze kufanyika, lakini swala hili linategemea tu wakati gani wapo, kwa sababu walikuwepo viongozi wengi wa Hamas, walikuwepo viongozi wa Hezbollah, walikwisha uawa na Israel, lakini mbona wanazidi kukua? Hamas wanakuwa na Hezbollah wanakuwa. Sasa utaona kuwa hawezi kumaliza ideology, huwezi kulimaliza lengo, ndio inakuwa hivyo.
Sawa, tukimalizia mgogoro huu wa Mashariki ya Kati una athari zozote katika ukanda wa Afrika Mashariki hasa nchini Tanzania?
Najua Samiri, huu mgogoro si tu kuwa una athari kwa Afrika Mashariki, huu una athari ya dunia nzima. Unapozungumzia Mashariki ya Kati, ndio kitovu cha ulimwengu, na kwa sababu wao wamekuwa wakiendesha uchumi kwa kiwango kikubwa sana. Mwaka 2017 18 wale Wahuthi wa Yemen walipiga refinery moja ya Saudi Arabia ya mafuta, uzalishaji wa mafuta ukashuka duniani kwa 5%. Unajua Saudi Arabia ndio msafirishaji mkubwa wa mafuta duniani, pipa milioni 11.5 anaweka sokoni kwa siku. 5% ya mafuta yalikatika duniani. Hiyo nakuzungumzia kuhusu Saudi Arabia, lakini unapozungumza kuhusu mgogoro wa hapa, kuna mfereji wa Hormuz ambao uko kati ya Iran na Oman, ambao kuwa wazalishaji wote wakubwa wanatumia mfereji wa Hormuz. Kwa hiyo unaweza ukaona kama Iran ikivurugika, maanake biashara ya Saudi Arabia, Kuwait, Iraq, Bahrain, Imarati, Qatar, wote hawawezi kupitisha mafuta kwenye mfereji wa Hormuz. Kwa hiyo unaweza ukaona tishio la dunia linaweza likawa ni kubwa zaidi kuliko hicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo athari haiwezi ikapiga Afrika Mashariki peke yake, athari ya mgogoro hapa inapiga dunia nzima.
Sawa, shukrani sana Ibrahim Rahby na karibu Dodoma pamoja na DomecoTV.
Asante.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni Ibrahim Rahby ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa hasa Mashariki ya Kati. Tunaelekea katika mapumziko, tukirejea tutakuwa na habari za kimichezo.